Ni wasaa sasa wa sisi hapa studio kuwa na mgeni wetu, na nakushukuru mgeni wangu kwa kufika mapema sana.
Asante.
Huyu akijulikana kama Rebeca Gyumi, mkurugenzi huyu, mtendaji wa shirika la Msichana Initiative. Sawa sawa, eh?
Ndio.
Na kubwa ambalo tutakalolizungumzia hapa studio ni kuhusiana na mkutano wao wa ajenda ya msichana utakaofanyika Jumamosi, ambapo kutakuwa na mada ya nafasi ya jamii kwenye kulinda na kutetea haki za msichana wa Kitanzania. Huyu Rebeca amejikita katika kuhakikisha anawainua wasichana. Ni wasichana au wanawake?
Ni wasichana, sisi tunaangazia wasichana kuanzia miaka 10 mpaka 25.
Hebu tueleze kuhusiana na mkutano huu kwanza.
Okay.
Ni nini hasa ulifikiria nini mpaka mkawa na mkutano huu?
Sawa. Shirika la Msichana Initiative kwa mara ya kwanza tulifanya mkutano wa ajenda ya msichana mwaka jana, mwezi wa 7 mkoani Dodoma, na lengo lilikuwa mwaka mmoja baada ya kuwa tumepata, naweza kusema hukumu kutoka Mahakama Kuu ya Tanzania ambayo ilikuwa inabatilisha vifungu ambavyo vilikuwa vinaruhusu ndoa za utotoni. Tuliona ni muhimu tuwe tuna siku ambayo tutakutanisha wasichana kwa pamoja waweze kuzizungumzia changamoto ambazo wanapitia wao wasichana wenyewe, na kwa pamoja waweze kuwa na sauti ya kupendekeza hata namna gani ambavyo wanaona changamoto hizi zinaweza zikatatuliwa kwa wao wenyewe kushiriki au kwa wadau wengine. Kwa hiyo tulifanya hivyo mwaka jana na mwaka huu tunafanya tena, lakini tutafanya Dar es Salaam tarehe 11 Agosti katika ukumbi wa Mtana uliopo katika jengo la LAPF Kijitonyama pale Makumbusho. Lengo kuu likiwa ni kuwakutanisha wasichana waweze kuzungumza kwa pamoja tukiongozwa na mada hiyo, nafasi ya jamii kwenye kulinda na kutetea haki za msichana. Kwa naweza nikasema tunachokiona katika ajenda hii ya msichana kama mkutano ni fursa ya kukutanisha wasichana na kuwaweka pamoja na wadau wengine muhimu katika masuala yao.
Umesema huu ni mkutano wa ngapi kufanyika?
Ni utakuwa mara ya pili sasa.
Mkutano wa kwanza mlibainisha yapi na wasichana hao walibainisha ni changamoto gani ambazo wanakutana nazo,
Ndio. Kwa sababu tulikuwa tunaangazia
na mlikubaliana nini katika
mkutano ule.
mkutano ule?
Kwa sababu tulikuwa tunaangazia masuala ya ndoa na mimba za utotoni, tulikuwa na mgeni rasmi aliyekuwa kipindi hicho naibu waziri kwenye Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Mheshimiwa Kigwangalla, na kwa pamoja wasichana wakawa wameweza kuzungumza namna ambavyo wanaona wao wana jukumu la kuhakikisha kwamba hawapati kwa mfano mimba za utotoni au wanasimamia haki zao. Lakini vile vile wakawa naweza kusema wameona makundi mengine ambavyo yanatakiwa pia yahusishwe kwenye kuzifahamu haki zao, lakini vile vile kuwasaidia. Kwa hiyo kulikuwa kuna msukumo mkubwa sana mwaka jana kwamba kwanza sheria ya ndoa ambayo ilikuwa bado haijabadilishwa ibadilishwe, ili isiwe na huo mwanya wa kuruhusu watoto wa kike kuolewa kabla ya miaka 18. Lakini vile vile wakawa wamependekeza kwamba katika mikutano itakayokuja au tunavyoendelea kuelimisha tuweze pia kuhusisha wanaume, kwa sababu wanafikiri pamoja na kwamba msichana ndio anapata tatizo, wanaohusika kwa namna nyingi sana pia ni wanaume. Kwa hiyo tunaona mwaka huu kwenye kufanyia mapendekezo, kwa sababu hili la kwanza la kubadili sheria, sisi Msichana ni shirika lisilo la kiserikali. Kwa hiyo tunaishia kwenye kupaza tu sauti na kuiweza kuishinikiza serikali kufanya wajibu wake kubadilisha hizo sheria, serikali kupitia bunge. Lakini katika hili la pili mwaka huu sasa utaona mada yetu imekuwa pana kidogo. Hatujaangalia tu wasichana, tunaangalia nafasi ya jamii. Kwenye jamii tutakuwa na mijadala miwili. Mmoja utaangalia nafasi ya wanaume kwenye kulinda na kutetea haki za mtoto wa kike. Lakini mada ya pili tutaangalia nafasi ya familia. Kwa sababu tunaamini hawa watoto hawatoki tu sehemu yoyote, wako tunalelewa kwenye malezi ya familia, tuna baba, tuna mama, au tuna mama peke yake, tuna baba peke yake.
Ndio.
Kwa misingi yetu ya malezi ikoje? Na kwenye hii mada ya wanaume tutaangalia wanaume wanafahamu kwamba wao pia wana jukumu au wana uwezo wa kulinda watoto wa kike. Kwa hiyo hizo ni mada ambazo tutakuwa nazo Jumamosi hii. Yeah.
Umezungumzia kumtetea, nyinyi mnamtetea msichana tu, ndio?
Ndio.
Na mwanamume?
Unajua Naweza kusema kila shirika au kitu kinachoanzishwa kinakuwa kina malengo.
Sawa.
Na sisi tuliona kwamba kutokana na takwimu, ripoti, tafiti ambazo tunazo, pamoja na kwamba vijana kwa maana watoto wa kiume na wa kike wana changamoto, lakini watoto wa kike wana changamoto zaidi, na hizi zinatokana na tafiti zetu.
Katika mkutano wa kwanza ambao mlizungumza mkapaza sauti kwa viongozi wa serikali, kwa wadau mbalimbali, ni yapi ambayo yametekelezwa ili mnapokwenda katika huu mkutano wa pili mnajivunia hili tulilijadili, hili tulilizungumza, hili tulilipazia sauti, hatimaye limesikilizwa kwa kiasi fulani katika huu mkutano wa pili ambao mnauendea, yapi ambayo yamesikilizwa?
Yeah. Ndio. Naweza nikasema bahati mbaya sana hatujaona mabadiliko makubwa sana katika ngazi ya taifa, kwa sababu kwa mfano kwenye sheria ya ndoa wakati tunajadili ilikuwa mwezi Julai, na tulikuwa tumependekeza kwamba hii sheria sasa nguvu iongezwe kwenye kuibadilisha, lakini bahati mbaya sana mwezi Septemba mwaka jana serikali ikakata rufaa kwenye ile hukumu ambayo ilikuwa imeshasema sheria hii ibadilishwe. Kwa hiyo haikuwa kitu kizuri sana katika ngazi ya taifa. Lakini tunaona kuna maendeleo ya hapa na pale katika ngazi za chini, ambapo tunaona jamii inahusishwa zaidi sasa hivi katika ngazi ya wizara kuweza kulinda watoto, hasa kupitia kwenye mpango wa taifa wa kupinga ukatili ambao nchi ya Tanzania imekuwa ni, naweza kusema, nchi ya mfano kwenye kuutekeleza. Kwa hiyo unaona kuna timu ambazo ziko chini, at least sasa hivi unaona masuala ya unyanyasaji hasa unyanyasaji kwa wasichana yanachukuliwa hatua. Na hata watoto ambao unakuta labda wanapata mimba wakiwa shuleni, tunachosikitika tu ni kwamba hawapewi ile nafasi ya pili ya kurudi. Lakini yule ambaye anakuwa anahusika, sheria sasa hivi ipo inasema kabisa kwamba anayempa mimba mtoto ambaye yuko shuleni, aidha ni msingi au sekondari, anafungwa miaka 30. Sema tumekuwa pia tunatoa sana hoja zetu tukionyesha kutopendezwa kwa mfano kwa approach ambazo zinatumika kwa mfano za kukamata sasa hawa wasichana ili wawataji wanaume. Kwa hiyo bado kuna, naweza sema kuna maendeleo, lakini bado tena kuna changamoto. Kwa hiyo hatuwezi kusema kabisa hili ni moja ambalo limefanyiwa kazi.
Unajua nimesema hivyo kwa sababu gani, Rebeca?
Yeah.
Kuna mashirika kama haya yanaanzishwa kwa ajili ya kujinufaisha wao wenyewe, wakitumia mwamvuli wa kusema kwamba wanasaidia watu au wanafanya kazi fulani. Na asasi kama hizi ambazo si za kiraia, si za kiserikali, zimekuwa baadhi yao hata zikifungiwa, na tumeshuhudia hivyo kwa mwaka huu zimefungiwa takriban 100 na kitu hivi. Ndio maana nikakuuliza hilo swali kwamba yale ambayo mmeyasema kwa kiasi gani kwa hivyo kimsingi hapo nilikuwa nataka kujua kwamba haya mashirika kama ya kwenu hayo yanajihusisha kutetea haki za binadamu au kutetea, kuna mashirika mengine yanaanzishwa kwa kutumia mwamvuli, lakini wao wanachukua fedha wanajinufaisha wao wenyewe.
Ndio.
Nyie mmejiweka katika taswira gani sasa?
Mimi nafikiri hilo swali linabidi pia lijibiwe kwa matokeo. Na matokeo nafikiri ni muhimu uangalie hawa watu kwa mfano ambao wanaanzisha hizi taasisi wanakuwa wanafanya nini hasa kwenye jamii ambacho unaweza ukakiona. Kwa sababu siwezi kukataa kweli kuna watu wanaanzisha mashirika, lakini ukiangalia ukipima kweli hawa watu wanafanya kitu gani ambacho kweli kinarudisha kwa wale watu ambao wanasema wanawafanyia kazi, unakuta kweli hakuna matokeo mengi. Lakini mimi nafikiri tuwapime kwa kazi zao, tuwapime kwa matokeo ambayo wanayaleta kwa yale makundi ambayo wanasema wanayafanyia kazi. Yeah, na nafikiri hapo tunaweza tukawa fair zaidi.
Tunaenda kwenye mkutano huu ambao utafanyika siku ya Jumamosi kesho, kesho kutwa.
Yeah. Ndio. Kesho kutwa.
Okay, ni matukio gani ambayo yametokea hivi karibuni ambayo umeona ni dhahiri kabisa matukio haya yamemnyanyasa msichana?
Naweza kusema matukio sio tu ya hivi karibuni, lakini kuna trend ambayo ipo tayari. Na mimi naweza nikasema nitumie pia nafasi hii kusema, kwa sababu najua Watanzania wengi wanaangalia. Nafikiri bado hatujatoa au hatujaipa msisitizo mkubwa sana changamoto ya watoto wa kike kupata mimba wakiwa wadogo. Na hapa sizungumzia hata ambavyo tuna deal na watoto waliopata mimba, kwa maana sasa kashapata mimba tuna deal naye vipi, hapana. Lakini tuna mikakati gani ya kuhakikisha hizi mimba hazitokei?
Sawa.
Kwa sababu hata ukiangalia takwimu zetu, ili tatizo limekuwa linakuwa sana.
Takwimu tu za mwaka 2015 zinaonyesha kutoka asilimia 24 sasa hivi tuko asilimia 27 ya watoto, na ni sio trendi nzuri kwa sababu hawa ni watoto ambao ndio wanakuja kulea familia zetu. Hawa ndio watoto ambao tunategemea wanakuja kuwa wanawake baadaye wa kubeba jamii zetu. Kwa hiyo kama hatuwezi kuwekeza kuhakikisha wote wanabaki shuleni na kusoma na wanajengewa misingi ya kuweza kufikia ndoto zao, then tutakuwa tuna taifa ambalo nafikiri litakuwa sio zuri sana.
Unyanyasaji gani ambao mmeuona wakati tunaelekea mkutano huu wa unaofanyika Jumamosi? Unyanyasaji kwa maana ukatili ambao amefanyiwa msichana, hamna mfano wowote ambao unasema huyu alifanyiwa hiki kisa hiki kikamkwamisha kufanya juhudi zake za kimaendeleo.
Yeah, tunavyo visa vingi, na uzuri Jumamosi pia tutakuwa tuna baadhi ya wasichana kutoka mikoa ya Tabora, Shinyanga, Morogoro na hata wadau hapa wataweza kushare na wengine jinsi ambavyo walikuwa wamepitia changamoto lakini ambavyo wanaendelea kujaribu kufikia ndoto zao. Tuna changamoto kwa mfano wasichana wengi tuna wasichana ambao tumekutana nao katika mazingira ya nyumbani. Unakuta wananyanyaswa na watu ambao unaweza kusema wanawaheshimu au walitakiwa kuwa na jukumu la kuwalinda. Kwa hiyo mtu ambaye let's say ni ndio nataka kuja hapo, mtu ambaye ni baba labda au ni kaka anakuwa na mahusiano ya kimapenzi au kumlazimisha mtoto wa kike kuwa na mahusiano na kimapenzi na yeye, matokeo yake unakuta watoto wanakuwa wanapata mimba, unaona, au hata kama sio kupata mimba wananyanyasika kingono.
Wananyanyaswa vipi?
Na hata tafiti zetu zinaonyesha watoto wengi wanapata unyanyasaji wa kingono na watu ambao wako karibu nao zaidi, yani watu ambao wanawafahamu, sio watu ambao wa mbali. Kwa hizo ni baadhi ya, naweza kusema, unyanyasaji ambao unatokea katika mazingira yetu ambayo nafikiri tuna jukumu sasa kama jamii kuona tunafanya nini. Yeah.
Kuna swala umesema la malezi, mnalizungumzia wazazi, mbona mmewaacha katika mkutano huu?
Ndio.
Wazazi na wao si ndio wana jukumu kubwa.
Yeah. Watakuwepo. Kwa hiyo kwa mfano kwenye huo mjadala wa nafasi ya familia tunategemea kuwa na wazazi kwa maana baba na mama, lakini wasichana wenyewe wawepo na wengine tumewalika pia waweze kuhudhuria, kwa sababu tunaamini, unajua watu hawazaliwi wakiwa wana ubaguzi wa kijinsia au watu hawazaliwi wakiwa wananyanyasa wenzao. Tunajifunza kupitia malezi, interactions zile tunazofanya kwenye makuzi. Kwa hiyo tunataka pia labda kama jamii lazima siku zote tunajihoji kwamba hizi tabia ambazo tunaona zinakuwa katika jamii yetu, malezi yetu yakoje? Je, msingi wetu uko mzuri kwamba tangia nyumbani mtoto wa kiume kwa mfano anaambiwa umuhimu wa kumheshimu dada yake au mtoto wa kike. Vile vile mtoto wa kike amejengewa mazingira ya kujitambua, ya kuwa na uwezo wa kusimamia maamuzi yake na akasema hapana na akaimaanisha. Kwa hiyo tutakuwa na nafasi pia ya kuzungumza hayo kwa kirefu sana.
Swala la maadili
Ndio.
ni jambo ambalo ni kubwa na limekuwa likizungumzwa sana, pamoja na juhudi ambazo mnazozifanya za kutetea msichana, lakini maadili ni jambo ambalo wasichana wenyewe wanakuwa wanavunja maadili yao hasa ukizingatia sasa hivi tuna mitandao ya kijamii, kwa kujishusha hadhi zao wakati mwingine, na lenyewe lipo katika ajenda ya mkutano wenu.
Yaani si niseme, unajua tukisema jamii labda tungechambua jamii ni nini. Jamii sio tu mimi, sio wewe. Jamii ni sisi wote.
Ndio.
Serikali, wasichana wenyewe, familia zetu. Tumezungumza hapa kuhusu wanaume. Kwa nafikiri tutakaposema jamii, nafikiri hata siku hiyo tutaichanganua tunamaanisha nini. Na ni kweli kwamba wasichana kuna baadhi ya matukio ambayo tumeona na hatuwezi tukawatetea. Unakuta kweli katika maeneo mengine na wao wanakuwa wanalaumiwa kwa sababu aidha wametengeneza mazingira au wenyewe ndio wanakuwa wanashawishi hivyo vitu kutokea. Kwa hiyo tutapata pia nafasi ya sisi kama wasichana kuweza kuzungumza na kusema na sisi tunakosea wapi, ni vitu gani ambavyo hatufanyi sawa. Na mimi nasema teknolojia ni nzuri kwa sababu inatusaidia kwenye vitu vingi sana, na kama taifa lazima tuiembrace. Lakini teknolojia hii kama wasichana, kama vijana tunaitumiaje? Na hiyo ndio swali kubwa sana. Na itakuwa ni muda mzuri sana sababu mchana tutakuwa tuna mjadala ulio wazi wa wasichana wote. Tuzungumze tunatumiaje hii teknolojia? Simu zetu tunazitumiaje? Ni watu gani ambao tunawafuatilia maisha yao na tunataka kuiga? Vitu gani ambavyo tunaviangalia vinatuhamasisha katika maisha? Kwa sababu inawezekana labda hapo pia kuna tatizo.
Na ni muhimu pia tuwe tunawaonyesha wasichana mifano ambao wanaweza wakaiiga. Kwa hiyo siku hiyo tutakuwa pia na wanawake ambao wamefanikiwa kwa sababu ya uthubutu wao, kwa sababu ya elimu yao. Tutakuwa na dada kama Susan Mashibe, sijui kama unamfahamu. Ni mmoja wa wanawake wa kwanza kabisa hapa Tanzania kufungua kampuni ya kutengeneza ndege kwa maana ya service. Yes, ana service ndege za mataifa mbalimbali yanayokuja hapa, ndege za marais, ndege za celebrities. Na ukiangalia ametoka kwenye maisha yetu haya ya kawaida, lakini kwa sababu gani? Alikuwa na uthubutu, alishikilia elimu akasoma, na ni mtu ambaye kwa kweli ukimwangalia anakuonesha kwamba inawezekana. Yaani inawezekana kabisa wasichana tukawa na ndoto kubwa, tukafanya vitu vikubwa ambavyo vitabadili jamii zetu, zikatoa taifa letu hapa lilipo likaipeleka sehemu nyingine. Lakini pia tutakuwa tuna mfanyabiashara anaitwa, yeye ana own biashara inaitwa Porridge Point. Na hiyo tunazungumzia dhana sasa ya uthubutu, kwa sababu yeye ni graduate, ana degree kutoka IFM pale. Lakini kutokana na matatizo ambayo tunafahamu ya ajira, hakuamua tu kukaa nyumbani au kwa sababu ni msichana aseme ah, basi siwezi.
Ndio.
Anauza zake uji safi, ila ameupackage katika namna ambayo iko vizuri sana. Anauza kwenye maofisi. Kwa hiyo story kama hizi yani kuonyesha kwamba tunaweza tukathubutu, tukashikilia elimu, tukasoma, tukawa watu wakubwa na ndoto zetu tunatamani tuwe nazo.
Unaposhika simu ama unapoingia kwenye mitandao ya kijamii unakuta kwa kweli hakuna vitu kama hivyo kwa wingi ambavyo mtu anaeleza kwamba mimi nafanya shughuli fulani, nauza kitu fulani, mimi na hakuna vitu kama hivyo kwa kiasi kikubwa sana sana.
Ndio. Yeah.
Unaona picha za ambazo kwa kweli kwa mtu mwenye heshima zake hawezi kuangalia. Hii inakupa taswira gani?
Mimi nafikiri hii inanipa taswira tu kwamba hii ni reflection ya jamii ambayo tunayo. Kwa sababu kinachotokea kwenye mitandao, sitaki kuamini kwamba wale wako kwenye ulimwengu wao, hapana. Mara nyingi watu wanakuwa na emulate tabia ambazo zipo kwenye jamii inayo wazunguka. Kwa mimi nafikiri inatuambia tu kwamba jamii yetu nafikiri labda inabidi ijifikirie upya. Na hapo sitaki kumaanisha kwamba wote tufanane, kwa sababu pia tukumbuke wote hatuwezi kufanana. Kuna wengine wanaweza kawa na taaluma kubwa, wakawa wana sheria, madaktari, wengine wanapenda kuwa wasanii, sina tatizo na hilo. Lakini ikifika kiasi sasa unakuta labda hata namna ambavyo unajiweka mbele za watu inakushushia ile heshima yako na utu, then hivyo ni vitu ambavyo inabidi tuvijadili. Kwa hiyo mimi nafikiri inaonyesha tatizo kubwa sana ambalo tunalo kwenye jamii yetu. Na sasa labda hiyo topic ya maadili, kwanza tujadili maadili yetu ni yapi. Ni muhimu sana. Alafu turudi pia malezi, tunalea vipi watoto wetu? Ni masuala muhimu sana ya kuweza kuyaangalia.
Ule mkutano wa kwanza mlikubaliana nini?
Kwa maana ya matokeo.
Yeah.
Yeah. Nafikiri kama nilivyosema hapo mwanzo, tulitoka na matokeo makubwa mawili.
Mlikubaliana nini? Wanasema declaration
Ndio hizo nilizisema mwanzoni, kwamba declaration zetu ni kwamba sisi kama wasichana, sawa, tuna pamoja na kwamba tunajua tuna jukumu letu la kujilinda wenyewe, sawa, lakini tungependa haya mambo mawili yafanyiwe kazi ili tuweze kuweza kufikia ndoto zetu. Kwa swala la kwanza ndio hilo nilisema la kwamba tunaomba sheria ya ndoa ibadilishwe, na swala la pili tukasema kwa sababu hili swala, masuala yetu mengi yanayotuhusu yanawahusu wanaume.
ambayo ni yapi? Swala
Kwa hiyo tunaomba na wanaume washirikishwe kwenye kufahamu namna ya kulinda haki za wasichana.
ambayo mpaka sasa hivi haya
Ndio nimesema bado progress, naona siwezi kusema ni 100% kwa sababu ni kama tunaenda tunarudi nyuma, tunaenda tunarudi nyuma, lakini at least kwa wanaume sisi tunataka kuanzisha mjadala Jumamosi. Tuone wanaume na wenyewe wanaletwa kwenye picha, wasione tu masuala ya wasichana ni masuala ya wasichana peke yao.
mpaka sasa hivi ni mnakadiria kuwa na wajumbe wangapi watashiriki huo mkutano?
Yeah. Tunategemea kuwa na wajumbe 1000 ambao watatoka kwenye mikoa ya Shinyanga, Tabora, Morogoro na Dar es Salaam.
Na facilitate nani wazungumzaji wakubwa ambao mmewa target watazungumza kuhusiana na masuala mbalimbali ni nani?
Okay. Sawa. So katika hilo kundi ambalo tunategemea waweze kushiriki, tutakuwa na kwanza na wasichana wa shuleni, wa nje ya shule. Lakini vile vile tutakuwa na tunategemea mgeni rasmi awe ni mkurugenzi wa Women Fund Tanzania, anaitwa Mama Mary Rusimbi. Ni mmoja wa wanawake ambao wamekuwa vinara sana kwa muda mrefu kwenye historia yetu kwenye masuala ya uwezeshaji wa wanawake. Lakini vile vile tutakuwa na mzungumzaji anaitwa Umi Nderiananga, yeye ni mwenyekiti wa SHIVYAWATA, shirika la vyama vya walemavu Tanzania, kwa sababu pia tufahamu wanawake hawafanani.
Alafu tutakuwa na Susan Mashibe kama nilivyomtaja hapo, ambaye yeye ni mkurugenzi wa Via Aviation na huyo dada wa Porridge Point naye atazungumza. Tutakuwa na Philbert Bayi ambaye ni mwanamichezo maarufu sana, aliwahi kuwa kinara kwenye mbio. Tutakuwa na Mama Christine Mwanukuzi anatokea UNFPA na wengine wengi sana.
Mwatarget wasichana wa aina gani? Kwenye mashule ama hawa wa mitaani na wenyewe wanaingia kwenye mkutano? Hasa ni wapi?
Kama nilivyosema tuna wasichana wa shule, wa nje ya shule ndo wanaingia kwenye kundi la wa nje ya shuleni hapo.
Hawa mitaani ambao Aha.
Yaani kuna wasichana walioko shuleni na ambao hawako shule. Kwa hiyo hilo kundi ndo linajumuisha hao. Alafu tutakuwa pia na wasichana ambao waliwahi kuwa tunasema former child brides, yani walikuwa wameolewa katika umri mdogo sana, kama wengine 11, 10, lakini sasa hivi wameweza kuendelea na ndoto zao. Watakuwepo pia kama kundi lingine ambalo watakuja kusimulia story zao. Na tutakuwa tuna wasichana ambao waliwahi kuwa wamama, naweza nikasema si wamama, si walikuwa na watoto, teen mothers wakiwa wadogo.
Ndio.
Wote hao watakuja ili tuweze kuonyesha tu kwamba pia wasichana hawafanani, wako tofauti.
Nikiamini kwamba mkutano huo utajadili masuala ya fursa zilizopo, masuala ya uwekezaji, ili walau kila mmoja akitoka pale, pamoja na kujadili changamoto zenu, naamini kila mmoja akitoka pale anajua mimi naweza kufanya kitu fulani, naweza kuchangamkia fursa fulani, kama mimi ni mkulima naweza kumbe kufanya shughuli hii na nikapata masoko sehemu fulani.
Yeah. Na ndio maana tumesema tutakuwa na wanawake wa mifano, kwa sababu hao wanawake wa mifano kazi yao ni kutoa hamasa.
Ndio.
Hamasa kwa kushare story zao, maanake wale wasichana wanaweza wakawasikiliza, wakajua okay, kumbe hata mimi naweza nikawa huyu. Na wakaonyesha kabisa unaweza ukapita hapa hapa na hapa, au hivi ni mimi nilivyopita. Sawa, kwa hiyo kama utapenda kufanya kitu kama changu hiki ndio unaweza ukafanya. Kwa hiyo hawa watatuwezesha sisi kufikia hayo malengo unayosema.
Nikushukuru Rebeca, na mimi kama nikialikwa.
Nashukuru sana kwa nafasi. No, mnakaribishwa sana. Vyombo vya habari ni muhimu sana. Karibuni.
Asante sana, asante sana.